Abraham Morris kuja kuwa natural namba 10. Brother, huyu ndio namba 10 ambaye atakuja kubeba, atakiwa kuja kutikisa dunia kama Pele. Frida.
Kuna ile pasi ile ambayo ilienda ikazaa goli kwa Kibu Denis, ilipigwa kama kibao hivi.
Brother, ile pasi kama ubongo wako wa mbele forebrain haifanyi kazi, ile pasi huwezi kupiga. Brother, ile pasi ni ya kiwango cha dunia kwa sasa hivi, kwa mashindano yote duniani ambayo ameshafanyika kuanzia Uingereza, EPL, La Liga, Hispania, Ligi 1, CAF Champions League, shirikisho, hakuna pasi bora ishapigwa kama hii.
Haijapigwa pasi kama hiyo.
Kocha kasema mimi sijafurahishwa na mchezo na mechi ya leo sijafurahishwa nayo kabisa. Sijafurahishwa na mechi ya wachezaji wangu wamecheza vibaya, na nikwambie hakuna sehemu ambako ameshangilia goli hata hili. Uongo?
Bwana, baada ya Simba kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 ugenini, nazungumzia Eswatini kwenye mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Huu ni mchezo wa ile hatua ya awali, lakini ni mchezo wa mkondo wa pili ambako mchezo wa mwisho utachezwa tarehe 26, maana siku ya Jumapili. Nazungumzia Jumapili hii kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, mchezo ambao utakuwa utakuwa ndio wa mwisho sasa, na tayari baada ya mchezo huo tunaona kabisa mnyama yeye amekwisha kata tiketi ya kufuzu moja kwa moja hatua ya makundi. Maana yake namaanisha kwamba hawa Nsingizini watakuwa na kazi ya kushinda magoli 4-0 endapo watakuja kwenye dimba la Benjamin William Mkapa ili wao wapite, Simba abaki, kitu ambacho unaona ni mlima mrefu, ingawa anasema kwenye football ama kwenye mpira wa miguu hakuna kinachoshindikana, na anasema timu ndogo sio shida, shida ni kupata matokeo. Kwa hiyo hata timu ndogo inaweza kupata matokeo kama ambavyo ilikuwa kwa watani zao Young Africans ambao walikuwa Malawi kule kwenye mji wa Blantyre Lilongwe, ambako walicheza dhidi ya Silver Striker. Ni timu ndogo ukiangalia profile yao na Yanga, lakini haikuwa shida timu ndogo kupata matokeo yao akashinda. Na hivyo Yanga na wenyewe Jumamosi hii watakuwa na kibarua chao kuhakikisha wanashinda kwenye huo mchezo ili wafuzu hatua ya makundi. Sasa kwenye mchezo wa Simba stories zilikuwa ni nyingi, hasa namna ambavyo kikosi kilianza chini ya meneja mkuu Dimitar Pantev. Ilikuwa ni surprise baadhi ya majina ya wachezaji na mengine kuwepo nje. Mfano Yusuf Kagoma alikuwa yuko fit lakini alianzia bench. Mtu kama Kibu Denis alikuwa fit lakini alianzia bench. Lakini hata striker wa kutegemewa namzungumzia Jonathan Sowah alianzia bench kwenye mchezo huo. Nini ambacho Dimitar Pantev meneja mkuu alikiona? Lakini kuna surprise ambayo alikuja akifanya baadaye kwenye eneo la kiungo. Nazungumzia ingizo la mchezaji mpya wa msimu huu Morris Abraham. Kuna pass moja hivi alipiga, ile ndio ambayo inajadiliwa sana, ilikwenda kwa Kibu Denis na ikaenda kuzaa bao la tatu. Sasa kwenye uchambuzi hatuwezi tukuishia mtandaoni, mimi nikabidi nipite kwa Dr. Mohamed Hamisi ambaye ni mwanachama na shabiki nguli wa klabu ya Simba. Tunachambua hapa, tuzungumze, tumsikilize. Naitwa Rashid Kasim, karibu ufuatilie mazungumzo yangu. Tunazungumzia mchezo huo na kiwango cha Simba, lakini inaonekana kama kuna baadhi ya wachezaji nafasi zao ziko hatarini, hasa Jean Charles Ahoua ambaye tayari kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanatamani kuona Morris Abraham awe anapata nafasi ya kuanza kikosini. Sasa mimi niko na Dr. Mo, karibu fuatilie mazungumzo yetu. Dr. Mo, meneja mkuu Dimitar Pantev aliwasurprise sana watu kwenye kikosi kilichoanza. Nazungumzia kuna baadhi ya wachezaji ambao walianzia bench kule, kitu ambacho hakikutarajiwa sana, lakini kitu ambacho mimi nilikinoti kutoka kwake, Simba kipindi cha kwanza zile dakika za mwanzoni ni kama haikucheza kwenye ubora mkubwa sana, lakini zile sabu alizokuja kuzifanya zikaja kulipa. Kwanza tuanze, mwalimu alitaka nini kwenye kile kikosi alichoanza nacho na baadaye kuja kufanya yale mabadiliko?
Dimitar Pantev aliwaambia mara baada ya kufika kwenye kikosi cha Simba, aliwaambia wachezaji, I have no first 11. Show me how you can convince me to be in my first 11. You just deliver in a pitch, especially on the training ground, so that you can convince me to be my part of first 11. Kwa hiyo aliwaambia wamuonyeshe uwezo kwenye training ground wachezaji ili awachague kuwa ampe nafasi kwenye first 11. Kwa akasema hana first 11. Kwa aliyekuwa anafikiria ana first 11 Simba hayupo. Kocha amesema fanya deliverance kwenye uwanja wa mazoezi, then mimi nitaamua mechi husika aanze nani. And that's why mechi ya jana unaona wachezaji wengine wakubwa wakubwa sana wale majina walianzia nje. Jonathan Sowah, Black Lion, Kibu Denis Prosper, Abraham Morris, Yusufu Ali Kagoma, wote walianzia nje. Unanielewa? Na hata walioanza walicheza vizuri zaidi na wakatupa goli la kwanza dakika 46 kuelekea half time. Uongo? Pigo la mpira ulokufa, set piece, mpira wa kona chini ya Neo Maema, mchezaji kutoka Mamelodi Sundowns na Bafana Bafana na timu ya taifa, anapiga pigo lile, top top class defender Wilson Nangu, Mtanzania mwenzetu mwenye ngozi kama ya kwangu, mjukuu wa baba wa taifa Mwalimu Nyerere, anaruka height ya futi zaidi ya 12, anaganda hewani. Alikuwa na uwezo wa kuvua jezi yake ile nyekundu alovaa, akavaa jezi nyingine ya bluu ya Jeruti akavaa, na akachukua chupa maokora akanywa, akamaliza na akatupa na akafunga tena goli. Wilson Nangu mechi yake ya kwanza ya kimataifa na Simba kwenye first 11 anafunga moja ya magoli bora ambayo tuliyatarajia sana, tuliyahitaji ili atupe morali wachezaji wa klabu ya Simba, ili atupe nguvu wachezaji tupate ushindi wa ugenini ambao utatupa nafasi ya kutanguliza mguu mmoja mbele kuelekea group stage ya CAF Champions League. Haikuwa rahisi, unanielewa? With his foot weight, foot height, body fitness, ball brain yake, ball balance alionayo, akaruka juu akawapita mabeki wote na akafunga goli bora sana kwa kichwa ambalo limetanguliza half time inamalizika first half tukiwa tunaongoza kwa goli moja. Wachezaji walicheza vizuri sana sana, isipokuwa kwenye first half nilichokuwa nakiona kwa Selemani Mwalimu ambaye alipewa nafasi kama mshambuliaji wa mbele, kuna moment fulani alikuwa hapati mipira, kuna wakati alikuwa hapati mipira ambayo angeweza kuwa na nafasi nzuri zaidi ya yeye kuscore, unaelewa? Lakini mipira mingi ambayo alikuwa akiipata ilikuwa sio nafasi open kwa yeye kufunga. Muda mwingi alikuwa yuko nje, alikuwa yuko nyuma, alikuwa yuko nyuma ya mshambuliaji ya namba 10. Umeelewa? Kwa hiyo Selemani Mwalimu jana amecheza vizuri, isipokuwa tofauti yake na Jonathan Sowah ni yeye hakupata nafasi nyingi za wazi za kumfanya awe huru zaidi ya yeye kuscore goli. Wao tunakwenda first half, second half, mwalimu anafanya mabadiliko, anamtoa Selemani Mwalimu, anamuingiza the Black Lion Jonathan Sowah, anamuingiza Yusuf Ali Kagoma kwenye eneo la kiungo. Kabla ya Yusuf Kagoma kwenye eneo la kiungo alikuwa na hudumu nani? Nabi Kamara kama sing sheet. Aliwaambia akawatuma. Unaelewa? Mwalimu alimtuma na kutuma wewe. Sio Yesu Kristo alivyowatuma, alivyokuwa anawatuma wafuasi wake kwenda Galilaya. Huyu Nabi Kamara anatumwa Dimitar Pantev, kocha Bisho, pira matatu, pira Heleni, anamwambia nenda ukawe mlinzi wa back four. Nenda ukawe kuku kama kuku kuku mwenye vifaranga anavyowatamia watoto wake wakati mwewe anataka kwenda kuwazuru watoto wake. Nenda kailinde back four. Nenda kawa disconnector kwenye eneo la sing sheet, intact defensive midfielder kwenye mstari wa juu. Nabi Kamara anaingia, anamwambia mwalimu, mimi nakwenda kukuheshimisha na yale yote maelezo ambayo wewe umenipatia nakwenda kuwafanyia kazi kwa 100%. Anakwenda kwenye eneo la kiungo kama namba 1. Kwa mara ya kwanza Simba jana amecheza namba 6 pekee natural bila kuwa double pivot. Unanielewa vizuri? Mtoto Nabi Kamara anauma huku, anauma huku, anakata mkasi huku, anakata mkasi huku hapa. Disconnector. Very fantastic. Mchezaji ambaye ametembea kwenye eneo kubwa la uwanja kuliko mchezaji yoyote, zaidi ya kilomita 35. Nabi Kamara.
Baada ya kuja kuingia Morris Abraham,
Ameingia Morris Abraham, amekuwa kama catalyst. What is catalyst? Kwa watu waliosoma biochemistry au waliosoma medicine, catalyst is a chemical substance that alter the rate of chemical reaction. It can speed up au kuslow. Unaelewa vizuri? Hiyo ndio catalyst. Kwa alivyoingia Abraham Morris, he acted as a catalyst kwenye eneo la kiungo. And whenever you want to know what is a lead definition of attacking midfielder, you just watch a new King Lion Messi Abraham Morris. Muangalie anavyocheza, ndio utajua hii ndio maana asili ya attacking midfielder.
Kuna ile pasi ile ambayo ilienda ikazaa goli kwa Kibu Denis, ilipigwa kama kibao hivi.
Brother, ile pasi kama Ubongo wako wa mbele, forebrain haifanyi kazi, ile pasi huwezi kupiga. Brother, ile pasi ni ya kiwango cha dunia kwa sasa hivi, kwa mashindano yote duniani ambayo ameshafanyika kuanzia Uingereza, EPL, La Liga, Hispania, Ligi 1, CAF Champions League, shirikisho, hakuna pasi bora ishapigwa kama hii.
Haijapigwa pasi kama hiyo. Aliyopiga Maurice Abraham.
Penetrative inner pass imekwenda kwenye wide space pale katikati, inapita katikati ya center back wawili, inamfikia Kibu Dennis Prosper Norway, a man from K Town Kigoma. Anaamua tu wapi nipeleke mpira, kipa anakuja, inapelekwa chini babu, tunapata bao la tatu.
Jean Charles Ahoua ni kama baadhi ya mashabiki wanaanza kutamani kuona Morris aanze kwenye lile eneo la nyuma ya mshambuliaji. Ni kama ubora wake inaonekana unataka kupungua baada ya kuondoka kocha Fadlu Davids, mpaka watu wazani ni bora Morris Abraham.
Mimi nilishauri na nikashauri zaidi, tukipata mwalimu ambaye anaweza kumtengeneza Abraham Morris kuja kuwa natural namba 10, brother, huyu ndio namba 10 ambaye atakuja kubeba, atakiwa kuja kutikisa dunia kama Pele
Pele wa Mbagala au Pele wa Brazil?
wa Brazil, kama Armando Maradona namba 10, kama Lionel Messi namba 10. Huyu ndio atakuja kusumbua kama Mesut Ozil, kama Cesc Fabregas. Brother, unanielewa vizuri? Tumpate tu mwalimu ambaye ndio huyu Dimitar Pantev. Unaona hapo mtengeneza? Anamweka kwenye eneo namba 10. Kaa pale. Yaani wewe kazi yako ni kilainishi, kazi yako wewe ni catalyst. Kurahisisha mpira uchezwe kwenye eneo la mbele. Na ndio bwana mdogo alichokifanya. Anaingia, pasi yake bora imetupa assurance ya kupata ushindi kwamba now we are the winner of this match. Tumeshinda na tumetanguza mguu mmoja mbele kuelekea group stage ya CAF Champions League. Kone alizi ya nyumbani, mashindano yote toka ameanza haya. Kwenye hatua hii ya second round, kwenye hatua hii ya second, kwenye shirikisho na kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba ndio timu pekee imepata ushindi mkubwa away wa goli 3. Uongo?
Bwana, tuwezi kuyamaliza. Baada ya mchezo kocha alizungumzia akasema hajafurahishwa sana na kiwango cha nyota wake namna ambavyo alicheza, akasema hasa kipindi cha kwanza. Sasa watu wakajiuliza kama mtu kapigwa vile, lakini bado kocha anasema hajalizishwa. Siku kocha atasema leo nimelizika, nini ambacho kitakuwa kimetokea kiwanjani hapa?
Kaka, huyu Dimitar Pantev ni katili sana brother. Huyu katili anataka kuufanya kwa Thingzini Jumapili, mimi natetemeka. Unajua amekasirika kocha? Kocha amechukia kabisa. Kasema mimi sijafurahishwa na mchezo wa leo. Kocha kasema mimi sijafurahishwa na mchezo na mechi ya leo, sijafurahishwa nayo kabisa. Sijafurahishwa na mechi ya wachezaji wangu wamecheza vibaya. Na nikwambie hakuna sehemu ambako ameshangilia goli hata hili. Uongo? Brother, ukimya wake una kishindo kikubwa brother. Kuna message ipo brother. Brother, kuna watu tutapika nyongo kaka uwanjani. Huyu Dimitar Pantev ana hatari brother. Kaka, huyu ndio mwalimu tunamtaka sisi. He is genius. Huyu ndio mwalimu. Sasa hizi Simba anacheza mpira wa kasi, direct football. Unaona muda mwingi unachezwa mpira. Muda mwingi watu wacheza mpira, wanakimbia, wanarotate muda mwingi. Unaiona Simba. Ile hamu ya kuitazama Simba uwanjani inakuja. You see? Unaelewa? Huyu ndio kocha kwa mtaka sisi Dimitar Pantev.
Lakini mechi ya watani inakuja.
Kaka, hii ndio Simba ya asali na maziwa tulikuwa tunasubiria sisi.
Sawa, kwenye Simba hiyo ya maziwa na asali, mechi ya watani inakuja.
Ije tutafanya kama tuwafanya Mchizivunga. Mchizivunga kawazungua juzi. Na sisi tutafanya hicho hicho. Unanielewa? Brother, huyu Dimitar Pantev ndani ya siku 10 kafanya maajabu haya. Unafikiri akimaliza mwaka mmoja itakuwaje? Tumpe nafasi. Wana Simba, tumpe ushirikiano kocha huyu. Ndio kocha ambaye amebeba maono na matumaini ya klabu ya Simba. Tuwasupport viongozi wetu, tushukuru uongozi wa Simba kupitia bodi ya wakurugenzi, kupitia mwenyekiti wetu wa bodi Crescentius Magori, kuona kuna haja ya kuja Dimitar Pantev kwenye klabu ya Simba, kuona kuna haja ya kuja top top class defender Wilson Nangu, kuona kuna haja ya kuja top top class mshambuliaji hatari kama Abraham Morris. Tuipongeze bodi ya wakurugenzi kwa maamuzi hayo.